Rafiki zangu na ndugu zangu ambao mmekuwa mkifuatilia masomo haya, ni wakati mwingine tena nakukaribisha katika kipindi hiki muhimu cha kusikiliza neno la Mungu, ujumbe wa Mungu kwa njia ya sauti. Katika siku hii ya leo ninaguswa sana kuweza kukuletea somo zuri ambalo litakupatia faraja, lakini pia badiliko na maonyo katika maisha yako. Tunajua kwamba wakati huu ambao tunaishi ni wakati wa mwisho. Pande zote mbili zinavutana sana ili kufunga historia ya dunia. Upande mmoja ukiwa ni upande wa shetani, lakini upande wenye nguvu kubwa sana ni upande wa Mungu. Siku zote Mungu ni mshindi. Katika vita hii, pande zote mbili lazima zipate elimu sahihi ya namna ya kupambana. Mungu anahitaji watoto wake waweze kuelewa ya kwamba Yesu Kristo amekuja kufanya nini hapa duniani. Na hii inasaidia sana katika mapambano, ili uweze kujua kutumia silaha sahihi wakati unapopambana. Leo nimekuja na somo lenye kichwa kinachosema Muelewe Kuhani Mkuu. Muelewe Kuhani Mkuu. Tuombe. Baba yetu na Mungu mtakatifu, na kushukuru kwa neema na upendo wako uliotupatia. Asante kwa sababu ni Mungu unayetujali, Mungu unayetupenda. Tunapoangalia somo la leo, naomba uweze kutusaidia, Roho Mtakatifu aweze kutuelewesha, tumwelewe kuhani wetu mkuu na kazi yake kubwa ambayo amekuja kuifanya. Asante maana wewe utatenda zaidi ya haya tuombayo. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Tunapoongelea habari ya kuhani mkuu, kila mmoja anakuwa na ile picha ya yule mwakilishi wetu. Zamani hapa duniani, wakati Yesu Kristo hajaja, Waisraeli katika hatua za kusamehewa dhambi walikuwa na makuhani. Kulikuwa na makuhani ambao walitokana na kabila la Lawi. Katika kabila la Lawi pale palichaguliwa makuhani, lakini pia kulikuwa na kuhani mkuu. Kuhani huyu mkuu alikuwa anaingia katika hekalu au katika patakatifu kwa ajili ya kuomba, anafanya maombi au patanisho kwa ajili yake binafsi, lakini pia na kwa ajili ya taifa la Israeli kwa ujumla. Sasa kuhani alikuwa anaingia mara moja kwa mwaka. Mara moja kwa mwaka alikuwa anaingia katika patakatifu sana ili kuleta upatanisho. Sasa kuna kitu ambacho kilikuwa kinatokea pale. Wakati anapoingia hii mara moja kwa mwaka mle ndani, kuhani huyu mkuu alikuwa anaingia akiwa amejitakasa sana, na watu walikuwa wako nje wakati huo wanaendelea na maombi na ibada mbalimbali, hasa kujiombea nafsi, maana hawajui nini kitatokea kuhani huyu mkuu atakapoingia kule ndani. Kwa nini? Kama kuhani mkuu ataingia kule ndani akiwa hana msamaha wa dhambi zake, yani hajatakaswa dhambi zake, maungamo yake hajakubalika, anakufa. Lakini pia taifa linaweza likawa hatarini sana katika kusamehewa dhambi, kwa hiyo kutakuwa na mapigo ambayo yatafuata baada ya hapo. Kwa hiyo ilimbidi aingie kuhani ambaye ni msafi. Na kwa kuwa huwezi kujua usafi wa mwanadamu mwenzako, kuhani huyo alikuwa anaingia akiwa amefungwa kamba mguuni, lakini pia pamoja na njuga, ili wakati anapoendesha ibada, anapofanya maungamo na toba kule ndani, ukisikia njuga inapiga unajua yuko hai, lakini kama ukisikia imenyamaza inabidi mvute kamba, mnajua amekufa. Kwa namna rahisi ni hivi, kuhani mkuu ni kana kwamba alikuwa amebeba hatima ya taifa zima kwake. Na kama kuhani huyu mkuu anapokuwa amekosea namna ya kufikisha mzigo wa taifa kwa Mungu, ilikuwa ni kana kwamba taifa zima limekosea. Kwa hiyo kuhani mkuu anapofanya vizuri, taifa zima limefanya vizuri. Kwa hiyo angalia jinsi ambavyo alikuwa anabeba mzigo mzito. Ilibidi awaelewe watu vizuri na mizigo yao.
Ilibidi atokane na wanadamu ili ajue changamoto ambazo wanadamu wanazipitia. Ndio maana kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 4 fungu lile la 14 hadi fungu la 16 kuna maneno ambayo natamani uweze kuyapata. Anasema, basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Kitu cha msingi nataka ukipate kabla sijaenda fungu la 15 na 16 ni hili. Basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika patakatifu, kwa namna nyingine hatuwezi kuhisi kwamba hatuna mwakilishi tena anayeweza kutuwakilisha mbele za Mungu. Tunaye. Ni nani huyu? Anasema ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Yaani kwa aina ya kuhani tuliye naye, yeye ni mwana wa Mungu. Yaani kana kwamba anataka kuambia kwamba ni ombi gani ambalo ataomba akataliwe. Yeye ni mwakilishi wetu kwa sababu ni mwanadamu 100%. Lakini yeye ni mwakilishi wetu akiwa ni mwana wa Mungu, maana amezaliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Tunaelewa kisa chake vizuri sana. Sasa anakuambia hivi, kama huyu ndiye anayekuwakilisha kule mbinguni, kuwa makini na kile ambacho unakikiri. Kuwa makini na maungamo yako. Unaye kuhani ambaye hana kasoro yoyote. Unaye kuhani ambaye ni mkamilifu. Kwa hiyo hata unapoenda katika kutubu dhambi zako, usitubu dhambi kana kwamba unawakilishwa na mtu asiyekufahamu au unawakilishwa na mtu ambaye atakataliwa. Nairudia tena hivi vizuri. Kuhani mkuu anayekuwakilisha wewe unanisikiliza hana kasoro yoyote. Katika ubinadamu wake aliishi bila kutenda dhambi. Kwa hiyo sadaka yake inakubalika vizuri. Lakini cha pili, huyu ndiye ambaye atauhukumu ulimwengu. Na kama yuko pale ambaye ni mwana wa pekee wa Mungu, hakuna atakachoomba atakachokataliwa. Kwa hiyo kuwa makini na maungamo yako. Umakini gani tunausema hapa? Usiungame dhambi kana kwamba unaungama dhambi kwa ambaye hana mamlaka ya kusamehe. Usiungame dhambi kana kwamba unaongea na yeye ambaye hajui hali ya ubinadamu na madhaifu yetu. Hapana. Fungu la 15 linasema hivi: kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu. Bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Sikiliza hii. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu. Kwa lugha nyingine, hakuna udhaifu unaopitia ambao Yesu haujui. Hakuna dhambi ambayo wewe imekuangusha ambayo Yesu hakuwahi kujaribiwa na dhambi hiyo. Tofauti ya yeye na wewe ni kwamba yeye alipojaribiwa hakutenda dhambi. Wewe ulipojaribiwa ulianguka. Anakuambia hivi, ninajua ubinadamu wako, najua madhaifu yako, najua matamanio yako ya kutenda mema, najua unahangaika, najua unaumia, najua unataka kutenda mema, ninajua, lakini umeanguka. Anasema njoo sasa nikuwakilishe kwa Baba, maana ni mimi pekee ninayejua ubinadamu ukoje. Ni mimi pekee ninayejua uzito wa mikopo na marejesho. Ni mimi pekee ninayejua uzito wa tamaa ya mwili. Ni mimi pekee ninayejua hasira za wanadamu zikoje, maana nilivaa mwili na ninao hadi sasa, lakini nimeshinda kwa ajili yako. Huyu ni Yesu Kristo, sio mimi ninayeongea. Ni Yesu Kristo ndiye ambaye ameshinda kwa ajili yako wewe. Fungu la 16 anasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Oh, Mungu akusaidie uweze kuelewa hili fungu vizuri. Jambo la kwanza, unapoenda mbele za Mungu, elewa jina la kiti unachokiendea kinaitwaje. Biblia inasema na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Kinaitwa kiti cha neema, hakiitwi kiti cha hukumu. Kitakuwa kiti cha hukumu baadaye, lakini sio sasa. Hadi sasa kinaitwa kiti cha neema, ndilo jina lake. Baada ya kuelewa yote ambayo tumeyasema hapo, anasema na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Ule woga woga wako uliokuwa nao unapofikiria kuomba, unapopiga magoti kuungama dhambi zako, unapowaza kumwomba Mungu, shetani anakuletea mawazo ya dhambi zako nyingi, anakuambia Baba anakuchukia, Mungu hakutaki, anakuambia Biblia inasema kuwa makini, maana kile kiti kinaitwa ni kiti cha neema, hakiitwi kiti cha hukumu, hakiitwi kiti cha kulipiza kisasi, hakiitwi kiti cha kuchapwa, kinaitwa kiti cha neema. Neema ni nini? Ni kupewa upendeleo wa kile ambacho wewe hustahili. Yaani kwa maana nyingine ni kama mtu ambaye ameiba na kwa mujibu wa sheria anatakiwa afungwe labda miaka 2, alafu usikie kinyume chake anafanywa kuwa waziri mkuu. Mtasema jamani, sasa hii sasa imepitiliza. Yaani kwa namna nyingine kile kiti ni kiti cha neema, kwa sababu wewe mwenye dhambi ambaye ulistahili kufa au kuadhibiwa kwa dhambi zako, unapokifikia kile kiti zinasamehewa zote, mnasemezana na Mungu kana kwamba hujawahi kukosea, ili akupatie vile ambavyo mtu mtakatifu asiyekosea anapewa. Utajiuliza, mbona najiona kwamba ni mwenye dhambi? Kile kiti kinaitwa cha neema, ni cha upendeleo. Rudia hili fungu la 16 Waebrania sura ya 4. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Kwa hiyo unapoenda pale mbele za Mungu, unapoenda kuomba msamaha, unapoenda kuongea mahitaji yako na shida ambazo zinakuzunguka, shetani akikuletea kwamba hutasikilizwa kwa sababu ya dhambi, mwambie hiki kiti nachokiendea kinaitwa kiti cha neema, ni sehemu ambayo ninapewa upendeleo. Ninajua nina dhambi, lakini neema ya Mungu inanifunika, ndio maana niko hapa ili kuomba msamaha. Fungu la 16 linasema basi na tukaribie kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema. Rehema maana yake ni nini? Huruma, ili uhurumiwe. Huwezi kumhurumia mtu mwenye nguvu, ila unamhurumia mnyonge. Kile kiti ukifika we na unyonge wako wote unahurumiwa pale, huanzi kulaumiwa. Anasema ili tupewe rehema na kupata neema. Unajua upendeleo tena hiyo eh? Na kupata upendeleo. Alafu anasema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Mimi sijui ni mahitaji gani ambayo unasumbuana nayo, sijui ni vitu gani unavihitaji ambavyo unajua kabisa hivi wenye haki ndio wanaopewa, mimi mwenye dhambi siwezi kupewa. Yesu anasema kupitia kitabu cha Ibrania, kupitia kwa mdomo wa mwandishi huyu aliyeandika, ya kwamba kile kiti kinaitwa kiti cha neema. Nenda kwa ujasiri, usiogope, maana pale unapewa neema. Si kwamba utaanza kufukuzwa kwa sababu ya dhambi zako, hapana. Unakaribishwa, na unakaribishwa sio kwa sababu una haki, hapana, ni kwa sababu umependelewa. Lakini ukifika pale utahurumiwa, alafu utapewa tena upendeleo wa kusaidiwa katika mahitaji yako. Sijui ni mahitaji gani? Je, ni msamaha wa dhambi? Hiki kiti kiko tayari. Yesu ameketi kwenye kile kiti ili akusamehe. Je, ni dhambi ambazo zimekushinda, umejaribu kuacha kwa nguvu zako umeshindwa? Hiki kiti unapata neema ya kushinda dhambi unapokuja pale. Ni kiti cha neema, ameketi Yesu Kristo anakupa neema ya kushinda dhambi. Je, ni pombe imekushinda, addiction mbalimbali zimekushinda? Neema utapewa ya kushinda. Je, umejaribu kila namna, vitu haviendi, ada za watoto, wewe mwenyewe, kodi ya nyumba, biashara haziendi, una msongo wa mawazo, mume anakusumbua, mke anakusumbua. Anasema ukikisogelea hiki kiti utapata neema ya kukusaidia wakati wa mahitaji. Angetaja tu hitaji moja tungesema haya mengine hayafai, ila amesema mahitaji, ina maana utayaweka kwenye orodha, list yako yote, hayo yote. Hiki kiti ukifika pale utamkuta Yesu amekaa, utapata neema. Inawezekana ni mgonjwa, utapata uponyaji. Nimeendelea kupokea shuhuda nyingi sana kwa jinsi ambavyo watu wanabarikiwa kwa masomo haya ya sauti na maombi yanafanyika, watu wanapona. Napata shuhuda za ajabu sana. Kama wapo watu waliotendewa kwa kusikiliza masomo haya, huyu Mungu hana mipaka, atakutendea na wewe ambaye unasikia sasa. Kuhani wetu mkuu Yesu Kristo yuko pale anatuwakilisha, anajua kila kitu. Rafiki yangu unayesikiliza, usianze kuwa na uoga wa kumwendea Yesu Kristo. Kuwa na ujasiri kwa sababu ya neema. Sio haki yako, ila ni haki ya Kristo. Sio kwa sababu wewe ni mzuri sana, sio kwa sababu unatoa zaka na sadaka sana, sio kwa sababu unasali sana, sio kwa sababu unafunga sana. Hapana, ni kwa neema. Hii neema inakufunika. Hebu tuombe. Baba, nakushukuru kwa neema uliotupatia. Asante kwa ajili ya kifo cha mwanao Yesu Kristo, maana kupitia hicho tunapata haki ya kuitwa watoto wako.
Tunapata msamaha wa dhambi, tunapata neema, tunapata ujasiri. Asante kwa ajili ya hilo. Naomba kila mmoja ambaye amesikia somo hili, huyu anayesikiliza sasa, ukamfunike kwa neema yako, ukamwonyeshe jinsi ambavyo hiki kiti kinaitwa kiti cha neema, ili akisogelee. Na kuomba ukampatie ujasiri, ukampatie nguvu, lakini pia ukampe neema wakati wa mahitaji. Sijui ni mahitaji gani, Baba wewe unayajua. Hata hivi ninavyoomba, yeye anayataja mahitaji yake ndani ya moyo wake, anayataja ndani ya moyo wake, maana anayafahamu. Naomba ukampe kufunguliwa kwake kwa utukufu wako. Asante Mfalme wa amani, ninakutukuza maana wewe utatenda makubwa kuliko haya. Neema yako yatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.